Bila shaka wengi tumesikia hili neno cryptocurrency au umesikia watu wakizungumzia Bitcoin. Cryptocurrency ni pesa au sarafu ya kidijitali iliyo mtandaoni. Kwa hiyo tutaita sarafu pepe, kama vile barua ya kidijitali ya mtandaoni tunavyoita barua pepe. Ni wazo lile lile, barua pepe inakuja badala ya barua za karatasi, na ndivyo sarafu pepe ilivyo. Yani cryptocurrency imekuja vile vile kutumiwa badala ya pesa taslimu unazoweza kushika. Cryptocurrency inafanya kazi bila kutegemea mamlaka kuu. Mfano, pesa zako kawaida zinasimamiwa na serikali kupitia mabenki ambayo yanaamua thamani yake, kupanda au kushuka kwake kwa kutumia vigezo mbalimbali. Lakini cryptocurrency haina msimamizi, imegatuliwa, kumaanisha kuwa haidhibitiwi na chombo chochote. Badala yake, shughuli zinarekodiwa kwenye kumbukumbu au leja ya dijitali inayoitwa blockchain, ambayo hutunzwa na mtandao wa kompyuta unaoitwa node. Japo wazo la cryptocurrency lilianza mwishoni mwa karne ya 20, uhalisia wake ulionekana mwaka 2009 kwa kuzinduliwa fedha za siri za Bitcoin. Cha kustaajabisha ni kuwa hadi leo mmiliki wa Bitcoin hajulikani ni nani au anatokea wapi hasa, au kama ni mtu mmoja au kikundi, ila amepewa jina la utani la Satoshi Nakamoto. Kuna aina mbalimbali za cryptocurrency kama Bitcoin au Ethereum, na kila moja ina madhumuni yake na sifa zake kipekee ambayo inauziwa katika blockchain yake. Watu wanaweza kununua, kuuza au kufanya biashara ya fedha fiche kwenye mifumo ya mtandaoni kama vile unavyofanya biashara yako au unavyonunua na kuuza bidhaa, ila hapa unatumia sarafu hii iliyofichwa mtandaoni. Fedha za crypto hutoa manufaa kama vile miamala au mauzo ya haraka na ya bei nafuu, mauzo ya siri kwa mfano, bila kujulikana mnunuzi ni nani au gharama na fedha zilizolipiwa bidhaa. Na pia inawezesha ufikiaji wa huduma za kifedha kwa watu katika maeneo yenye miundombinu mbovu au iwe hakuna kabisa huduma ya mabenki. Hata hivyo, pia huja na hatari ikiwa ni pamoja na tete na wasiwasi wa usalama. Miongoni mwa matatizo ya cryptocurrency ni kuwa hakuna udhibiti wa thamani yake. Kwa hiyo unaweza kulala ukijua una Bitcoin 10 kwa mfano kwa thamani ya dola nusu milioni, na ukiamka asubuhi ukute thamani yake imeshuka hadi dola 100,000 tu. Pia kuna hatari ya uhalifu wa mitandaoni na wadukuzi wanaweza kukuibia Bitcoin zako. Mifumo ya sheria za nchi mbalimbali zinaweza kuathiri sarafu ya mtandaoni. Mfano, je, ukiamka siku moja ukute sheria mpya ya nchi imeharamisha Bitcoin na mauzo yake ndani ya nchi yako? Pia cryptocurrency zimehusishwa mara nyingi na biashara haramu mtandaoni. Nakumbuka pia mmiliki yeyote wa hizi cryptocurrency anapewa ufunguo kwa njia ya code anazotumia kuingia kwenye akaunti yake. Ukipoteza ufunguo huo, hakuna namna yoyote ya kukomboa. Bitcoin zako zote zinapotea milele. Hata hivyo, sarafu hii ya mtandaoni imeendelea kupata umaarufu katika miaka hivi karibuni na kufanya thamani yake kukua kupindukia. Mfano, Bitcoin pekee ilipozinduliwa ilikuwa inauzwa hata kwa chini ya dola, lakini ikapanda kwa dola 10, 100 na sasa thamani ya Bitcoin moja inauzwa kwa dola 51,200. Wafanyabiashara wakuu katika Bitcoin ni pamoja na wawekezaji binafsi, wawekezaji wa taasisi, taasisi za kusimamia malipo ya uzeeni na makampuni ya biashara ya algoriti. Mashirika haya hushiriki katika kununua na kuuza Bitcoin kwenye majukwaa na masoko mbalimbali kote duniani.